Siku zote kusikia si kuona, alafu unaambiwa kipendacho moyo bana ni dawa. Ukiwa unapenda tayari ushapenda na kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni basi ni dawa kwako. Yaani ukimwona tu kama ni mtu ukimwona unasikia ahueni. Alafu pia kama ni kitu unakipenda ukikiona basi unasikia ahueni. Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inahusu ile party ambayo ilikuwa imefanyika 707, ambayo ni party ambayo imetisha kinomanoma kwa upande huu hapa Bongo Bongo, na pia watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu na ikaweza kutimia, na kila mtu akaona kile ambacho alikuwa anakisubiria basi kimetimia, na imekuwa hivyo ambavyo watu walikuwa wanatarajia na yale ambayo watu walikuwa wameyasikia. Ndio maana nikakwambia kusikia si kuona. Unaweza ukasikia sana lakini yasimie yale ambayo ulikuwa unayatarajia, ambayo ulikuwa unayasikia, lakini ukiona basi unadhihirisha kabisa kitu ambacho ulikuwa unakitegemea umeweza kukiona na kimetimia. Kati ya story ambayo nimekusogezea leo mezani, mtazamaji wa Bongo Touch, ni juu ya surprise ambayo Diamond Platnumz aliifanya kwa mpenzi wake Tanasha, na kile ambacho watu walikuwa wanategemea ilikuwa ndivyo sivyo. Watu walikuwa wanategemea design fulani hivi kama Diamond Platnumz ataachia kitu fulani amazing sana kama kumvalisha mwanadada yule pete, lakini baadaye ikawa ndivyo sivyo. Surprise ikawa ni nyingine kabisa, ambapo kama tunaona aliweza kumzawadia mwanadada yule gari lenye thamani ya shilingi milioni 90, na aina ya gari lile ilikuwa ni Toyota Prado, na pia akaweza pia kumsurprise mama yake kwa kumzawadia pia na yeye gari Toyota Land Cruiser ambayo inadhaniwa kuwa na thamani zaidi ya milioni 150. Ndivyo hivyo ambavyo Diamond Platnumz aliamua kutisha kinomanoma na akaweza kuhakikisha kwamba wale watu wake wa karibu ambao ndo anawapenda kwenye moyo wake, maana unaambiwa kipendacho moyo dawa bana, akaamua kuwafanyia surprise kama ile. Ilikuwa ni surprise ya nguvu sana, hamna mtu ambaye aliweza kuwaza kama ingekuwa kitu kile, kulingana na vile ambavyo watu walikuwa wanasikia na kutegemea mambo mengine kwamba Tanasha bana hapa inaweza ikawa ni pete, lakini ikawa design fulani hivi sio. Kwa hiyo surprise ikawa ni nyingine kabisa, maana watu walitegemea itakuwa ni surprise ya pete, labda atavalishwa pete pale ya uchumba ili tujue kabisa ndiye mama ambaye anatarajiwa kuwa mke wa Diamond Platnumz, lakini ikawa ndivyo sivyo. Mambo yakawa ni moto zaidi, katisha kinomanoma, kwa sababu surprise ilikuwa ni nyingine kabisa, tofauti na watu ambao walikuwa wanategemea. Kwa kama design fulani hivi aliangusha baadhi ya watu, maana watu walitegemea mengi sana kwa siku ya jana, lakini historia ambayo Diamond Platnumz aliachia Tanzania kama alivyokuwa ameahidi kwamba hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ataenda kuachia historia katika nchi hii ya Tanzania, basi historia yenyewe ndio hiyo hapo ambayo aliweza kufanya pati kubwa sana ambayo iliwashirikisha watu wengi sana, bila kumsahau babake mzazi. Aliweza kumwalika babake mzazi, na babake mzazi katika mahojiano aliongea mambo fulani hivi ambayo kila mzazi anategemea. Alafu siku zote baba ndo kichwa cha familia. Alafu Diamond alitisha kinomanoma kumwalika baba yake na kutambua uwepo wake pale, kwa sababu yeye ndo baba tu, atabaki kuwa hivyo licha ya mangapi ambayo yametokea, wamekuwa wana umbali wa kiasi fulani kwa sababu ya harakati za maisha hapo nyuma, lakini yote hayo yamewekwa pembeni na akaweza kumkaribisha baba yake kwa sababu pia ana heshima, na siku zote atabaki tu kuwa baba na atabaki kuwa kiongozi wa familia ile kwa sababu yeye ndiye baba na watoto wale wametoka kiunoni mwake. Mama Diamond Platnumz alizawadiwa hiyo Toyota Land Cruiser ambayo ina thamani ya shilingi milioni 150 na kuendelea, lakini baba yake Diamond Platnumz yeye hakubahatika kuingia katika listi hiyo ambayo ya watu ambao Diamond Platnumz aliwachagua kwa sababu anawapenda kutoka moyoni. Kwa hiyo hiyo ni dawa ya Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Mama Dangote pamoja na mwanamke ambaye Diamond Platnumz kwa sasa hivi anampenda, tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna. Mengi sana yalizungumzwa, wengi waliapia kwenye pati ile, alafu ilitisha kinoma noma. Sijui ulianzaje kukosa, lakini kama umekosa kabisa basi unatembelea tu Bongo Touch, unapata mastori yote ambayo yalitisha na yaliendelea kwa siku ya jana, unajionea live kabisa mwenyewe nini ambacho kiliendelea. Watu walidamshi. Tunamzungumzia Jokate Mwegelo, aliweza kudamshi sana mpaka watu wakashangaa, hii imetisha kinoma noma. Alafu watu hawakutegemea, walitegemea kama atakuja hivi kama kiongozi wa serikali, lakini alitisha, alafu akaja kistaili nyingine Kimodo zaidi. Akusahau kitu ambacho alikuwa anakifanya nyuma, aliendelea kukumbuka, ndo maana alidamsha alafu akaja kimodo zaidi. Tusimsahau mwanadada wa kudamshi siku zote katika social media, alafu hapa kibongobongo ambaye hapitwagi, yani ikitokea kipati tu yupo, alafu anadamshi kwa namna yake tofauti ya kipekee special. Tunamzungumzia mwanadada Ireneuwoya, naye aliweza kudamshi sana siku ya jana, alafu akatokelezea kinoma noma ili aweze kushuhudia surprise gani hii ambayo inaendelea. Alafu pia bila kumsahau Dulla Makabila, naye alikuwepo pale kwenye ile party, alitisha kinoma noma, alafu akawa yuko na partner wake fulani hivi wa kishikaji, alafu akawa pia nao wametisha kinoma noma sana. Moja kati ya watu ambao pia waliweza kuzungumza mengi sana katika party ile, hatumsahau kama nilivyoweza kukuambia, baba mzazi wa Diamond Platnumz aliongea mengi sana na akasema ya kwamba anategemea na anamuomba sana Mwenyezi Mungu mtoto wake Diamond Platnumz aweze kumuoa mwanadada ambaye sasa hivi yuko naye na ni mpenzi wake, akiwa anamaanisha mwanadada Tanasha Donna, na akasema binti kutoka Kenya anamfaa sana mwanangu, na nukuu kutoka kwake, na akaomba sana kama ikiwezekana basi mwanae aweze kumuoa tu binti huyo kwa sababu wanaendana, alafu anamfaa mtoto wake Diamond Platnumz. Huyo ni baba na ni mzazi ambaye anamfahamu mtoto wake kiundani fulani hivi, kuachia sisi ambao tunasikia tu na kumuona ila hatumfahamu sana. Kwa hiyo yeye ndo akaona kwamba binti yule basi anaweza akamfaa mwanae. Alafu unaambiwa siku zote ukiona bana vinaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo ukimwona Tanasha anaelea vile na watu wanazidi kumkubali, jua ameundwa na wazazi wake, ndio maana kila mtu anamkubali. Ni mwanamke fulani hivi ambaye sifa zake tulizisikia nyingi sana, alimwagiwa kutoka kwa wanafamilia wa Madale, wakamwagia na kumwambia kabisa kwamba Tanasha ni mtu fulani hivi design amekaa kipekee pekee, alafu si mtu wa story sana wala scandal wala social media wala show off, nikimaanisha kwamba kila kitu anachokifanya basi muone wala mjue, hapana. Ni mtu fulani hivi ambaye ana maisha ya kawaida, yani simple tu ya kizunguzungu. Hali hiyo ama ana tabia hiyo kwa sababu ana element ana chembe chembe za kizungu kutoka kwa mzazi wake mmoja. Ndio maana mwanadada yule anazidi kusifika na wazazi wake wamemlelea vizuri, tukiamini ya kwamba ndio maana kinaonekana kinaelea kwa sababu kiliundwa huko mwanzo, si kwamba tu ni kama Waswahili wengine ambao mwanadada ama wifi yake Esma aliweza kutamka. Sasa ndo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana. Kwanza kabisa ukitazama tu kwa surprise ambayo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia mamake mzazi na mwanadada Tanasha Donna kuwazawadia aina ya magari hayo hapo ambayo nimekutajia, kuna Toyota Land Cruiser pamoja na Toyota Prado ambazo zote ukijumlisha ni mamilioni. Yani ukijumlisha thamani ya gari ya Mama Dangote na ya Tanasha ni zaidi ya milioni 200 na yani tunaweza tukaelekea hata kwenye 300 kwa sababu ni kitu fulani hivi amazing, alafu ni surprise kubwa sana. Hiyo tunasema ndo jeuri ya pesa. Kama tunavyofahamu Diamond Platnumz anaendelea sana kutengeneza pesa, ndio maana anakuwa anayo jeuri ya pesa kwa sababu zipo na anazidi kuzitafuta, alafu anaendelea kuwa mbunifu sana na amewekeza katika sekta mbalimbali, amewekeza vitu vingi sana, ndio maana anakuwa anayo jeuri ya pesa. Alafu pia kwa ajili wale ni watu ambao anawapenda, wapo moyoni mwake, basi akaona kwani vipi, si mbaya sana nikiamua kufanya hivi kwa sababu nawapenda, alafu ni historia pekee, alafu pia watatambua thamani yake sana pale ambapo atakuwa yupo mbali nao ama hivi hivyo ambavyo yuko karibu nayo. Kulingana sasa na story hiyo ambayo nimekusogezea hapo mezani juu ya surprise ambayo kila mtu alikuwa anasikia kwamba Diamond bwana atafanya kitu amazing tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambayo ni siku ya jana, lakini at the end of the day imekuwa surprise ni kitu kingine tofauti sana. Watu walitegemea Tanasha basi atavalishwa pete pale kila mtu aone, lakini design fulani hivi imekuwa sio. Kitu ambacho Diamond ameamua kufanya ni amefanya surprise nyingine ambayo amemwaga mamilioni, akaweza tu kuhakikisha kwamba anamzawadia mama yake gari ama usafiri ili asiteseke wala asibanani wala asipate jamu yoyote huko barabarani. Pia na mwanadada Tanasha akaamua pia amtafutie kitu ambacho kitamsaidia katika mishemishe zake, pia usafiri akiwa anahitaji mahali tu ana drop chap tu, alafu anakuwa ametisha kinomanoma kuliko kuwa anachelewa chelewa ili aweze kukamilisha mambo yake sana ya kibiashara, kimziki. Na kama tunavyofahamu mwanadada Tanasha pia ni mtangazaji mzuri sana, lakini siwezi nikasema ananizidi mimi, mimi naweza nikawa bomba kuliko yeye, Ila mtazamaji wa Bongo Touch, cha muhimu sana drop comment yako hapo kuhusiana na ile ambalo nimekusogezea mezani. Sijui unaachaje kumpongeza mwanakaka Diamond Platnumz kwa ile alilolifanya, alafu pia unamshauri nini mama yake mzazi Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha, bila kumsahau babake mzazi Diamond kuhusiana na haya ambayo yameendelea siku ya jana, na pia kuhusiana na ile ambalo babake mzazi Diamond Platnumz ameweza kuliongea na kumsihi sana mwanaye kama ikiwezekana basi aweze kumuoa binti yule ambaye anatokea kule nchini Kenya, kwa sababu wameendana, alafu anampendezea yani. Cha kufanya wewe drop comment yako kuhusiana na mastori yote haya ambayo yamebeba udambwi udambwi na yana make headline sasa hivi sana katika mitandao ya kijamii. Alafu usisahau kushare na wana ambao unajua wana umuhimu fulani hivi wa kupata story hii hapa. Alafu pia unagonga like hapo ukihakikisha kabisa ya kwamba umebofya neno ambalo liko chini ya channel ya Bongo Touch lililoandikwa subscribe. Ukimaliza kubofya neno hilo, pia bofya alama ya kengele ambayo itakujia baada ya kubofya neno subscribe. Alafu unakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu hutopitwa na mastori yote ambayo yanatokea ama yanasogezwa kwako na Bongo Touch. Alafu unakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Sijui unaanzaje kukimbia Bongo eh? Kwa hiyo ili tu usiweze kukimbia Bongo na ufahamu yote ambayo yanaendelea hapa Bongo, ni unatachi tu na Bongo, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inakupatia mastori yote ambayo yanaendelea hapa kibongo bongo. Tunazungumzia TZ pamoja na nje na mataifa mengine ya TZ. Mimi ni Ania na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, see you another time tena nikiwa nakuletea mastori mengine matamu matamu ambayo yako hot sana kama haya hapa. Bye bye.